Rafiki mpenzi mtazamaji wa channel hii ya Salvation Message TV. Leo tuna somo la kipekee sana la kutia nguvu mioyo yetu tunapoishi katika nyakati ambazo ni za kukatisha tamaa. Mungu ana mpango bora kabisa kwa ajili ya kutupatia faraja katika nyakati hizi ambazo hatuwezi kutambua kile ambacho kinaendelea katika maisha yetu kwa sababu ya ugumu wake na kutokuelewa kile ambacho kinasababisha tushindwe hata kumuelewa Mungu vizuri. Hebu tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, jifunue tena katika maandiko yako matakatifu, tukaelewe namna ambavyo una kusudi jema nasi kwa jina la Yesu Kristo, amena. Kuna wakati umelia, kuna wakati umekosa amani, kuna wakati Mungu uliyekuwa ukimtegemea kwamba ndiye msaada wako umehisi kwamba hayupo, hasikii wala haoni yale ambayo umekuwa ukipitia nyakati fulani. Leo yako maandiko ya kutia moyo sana ambayo yatatusogeza karibu na msalaba wa Kristo. Kitabu cha Isaya sura ya 40 na mstari ule wa 28, Biblia inasema hivi: Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Mungu wa pekee sana ambaye hazimii wala hachoki, hasinzii, lakini akili zake hatuwezi kuzielewa, hatuwezi kuzichunguza. Ni Mungu mwenye nguvu sana. Ikiwa Mungu hachoki wala hana muda wa kusinzia, uwezo wake wa kufikiri hatuwezi kuutambua kwa sababu ya uwezo wetu ulioathiriwa na dhambi tayari. Ndio maana tumaini tunalikosa, hatuoni tumaini, lakini Mungu yupo na anasikia na ana nguvu sana na anaona yale matatizo ambayo tunapitia, anaona changamoto tunazopitia. Sikiliza rafiki, katika kitabu cha Zaburi sura ya 9 na mstari wa 9, Biblia inasema hivi: Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam, ngome kwa nyakati za shida. Yule Mungu asiyesinzia, yule Mungu asiyechoka, yule Mungu ambaye akili zake ni za ajabu sana kiasi kwamba hatuwezi kuzichunguza, atakuwa ngome katika shida ambazo tunakumbana nazo. Atakuwa ngome katika nyakati ambazo hatuwezi kumwelewa vizuri. Atakuwa ngome katika nyakati ambazo dunia haitatuelewa. Atakuwa ngome katika nyakati ambazo familia zetu hazitatuelewa. Atakuwa ngome katika nyakati ambazo jamii zetu hazitatuelewa. Atakuwa ngome katika nyakati ambazo marafiki, ndugu, wafanyakazi wenzetu, washiriki wenzetu katika sehemu tunazoabudu hawatatuelewa. Mungu asiyechoka, Mungu asiyesinzia ni Mungu mwenye nguvu. Atakuwa ngome katika nyakati zote ambazo tumekata tamaa. Nahum 1 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Oh, kuna wakati tuliwaza vibaya, kuna wakati tulimfikiri Mungu vibaya, tukaona kana kwamba ni Mungu mwenye kuonea, Mungu asiyesikia, Mungu asiyejali, Mungu anayefurahishwa na shida zetu. Lakini Biblia inatuambia yeye atakomesha mateso na hayatainuka tena mara ya pili. Rafiki, usilie katika nyakati ambazo umekata tamaa. Inuka tena, simama, tazama katika msalaba wa Calvary, ndipo wokovu unapopatikana. Katika shida yako, biashara imekwenda vibaya, katika nyakati ambazo kazi imekuwa ni ngumu, katika nyakati ambazo kipato chako kimesimama hakipatikani tena, yuko Mungu ambaye anayaona yote. Yuko Mungu ambaye anakuandaa kuwa mizizi kwa ajili ya wengine kubarikiwa. Mungu akubariki sana.
Baba na Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa nafasi hii ya kipekee ambayo umetupatia tena leo kwa ajili ya kulitafakari neno lako. Wakati fulani tulikuwa tumekata tamaa, tumejisikia vibaya, tumekosa tumaini kwa sababu ya changamoto ambazo zimekuwa zikitukabili kila siku. Lakini Mungu, fungua kila ambacho kilikuwa kimefungwa. Fungua vyote ambavyo vimeonekana kuwa ni vigumu katika maisha yetu. Ligeuze tumaini letu likatazame wewe. Tumechoka kuwatumikia waganga wa kienyeji. Tumechoka kufikiri vibaya kinyume na neno lako. Tumechoka kufikiri vibaya kinyume na nguvu zako. Bwana, pale ambapo tumekwenda kinyume, Bwana ukapate kutusamehe. Lakini katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika shughuli zetu zote ambazo zimekuwa zikitupatia kipato, Bwana bariki. Lakini pale ambapo pia majirani, ndugu, jamaa na marafiki wamekuwa wakitutenga, Bwana rudisha uhusiano ambao utatusababisha tuuone uwepo wako katika maisha yetu. Bariki mpenzi mtazamaji anapoendelea kufuatilia vipindi vingine, jina lako likapate kuambatana naye, mkono wako wa baraka ukamguse kila siku. Yule anayeumwa magonjwa yasiyopona, Baba gusa sehemu ambazo kwa hali ya kibinadamu imeonekana haifai, lakini kwako hakuna neno lolote ambalo ni gumu ambalo huwezi kufanya. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana na karibu tena katika kipindi kinachofuata. Asante.
You came from heaven to